Zako ikatembee, nguvu yako Bwana ikatembee, wagonjwa walioko mahospitalini, wapo nchi yetu Tanzania, wapo nje ya nchi, wapo dunia nzima, wakafunguliwe.
Kusudia Bwana ya kutimiza mapenzi yake kwa ajili ya takatifu, kupitia vazi takatifu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, nguvu ya vazi takatifu, nguvu ya vazi takatifu, vazi la Yesu Kristo, vazi la haki iliyodhibitishwa na Bwana.
Wagonjwa walioathirika kiroho, wagonjwa walioathirika katika mwili, wakaponywa kwa jina la Yesu, wakaponywa kwa jina la Yesu.
Hakika tunayo mamlaka ya kutembea katika neema, ya kutembea katika uzima, ya kutembea katika haki, ya kutembea mbali na laana, ya kutembea mbali na magonjwa, ya kutembea katika haki takatifu ya Bwana iliyodhibitishwa na Jehova Jire, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Damu ya Yesu itakase, damu ya Yesu ikawaweke huru kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Wakatakaswe na wewe Bwana, wakatakaswe na damu yako Bwana, mkono wako wa kuume Bwana ukakomeshe kila hila zote, ukakomeshe kila magonjwa yote katika jina la Yesu.
Nguvu yako takatifu Yesu Kristo Bwana, wewe ikajishuke, ifunike familia, ifunike kanisa lako takatifu Bwana, ifunike kanisa lako takatifu popote ulimwenguni Jehova, kanisa lako takatifu likavikwe vazi lako takatifu, likavikwe vazi lako la utukufu Bwana, ili haki ya Mungu takatifu, na uzima wa roho na uzima wa mwili ukathibitika na kudhihirika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa vazi lako la utukufu, taa la ushindi, ni vazi taa la ushindi, ni vazi taa ya amani, ni vazi taa ya furaha, kwa jina la Yesu Kristo.
Komesha magonjwa ndani yetu, komesha magonjwa katika familia zetu, komesha magonjwa kwa watoto wetu, komesha magonjwa ndani ya wetu, komesha magonjwa katika koo zetu, komesha magonjwa kwa wazazi wetu. Tunakomesha magonjwa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tunakomesha kila nguvu za adui, tunakomesha kila nguvu za shetani, kila kumaliza mwaka huu, tumalize mwaka kwa kishindo.
Hakuna uonevu tena katika vazi la utukufu, hakuna uonevu tena katika vazi la utukufu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Yako Bwana ukatamalaki, nguvu yako Bwana ikatamalaki kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Wewe ni mweza yote Bwana, wewe ni mtakatifu Yesu Kristo, wewe ni mtawala wa yote Bwana, wewe juu ya vyote Bwana, wewe juu ya yote Bwana.
Mkono wako wa kuume Bwana ukatawale katikati yetu, ukatawale katika familia zetu, ukatawale katika ndugu zetu, ukatawale kwa watakatifu wote duniani, ukatawale Mfalme kwa kanisa lako.
Tenda Bwana mbele zako Bwana, wadhibitisha Jehova Bwana yako ambayo yatatimia, watunza Bwana watoto wako Bwana, pingilia watoto wako Bwana, wakalishe ukawafunika Bwana katika wingu lako takatifu na nguzo yako Bwana kama nguzo ya moto ikitembea Mtakatifu, unapofunika watoto wako Bwana, hakika njaa inakaa mbali kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Inua kanisa lako Bwana, ponya kanisa lako Yesu, ponya kanisa lako Mfalme, ponya huduma zetu Bwana, ponya huduma zetu Mfalme. Mungu wetu uliye hai, ukatawale Bwana.
Vipo visivyo na msingi visivyo kichwa na miguu vinashindwa, vinakwama mbali kwa jina la Yesu Kristo, vinakaa mbali kwa jina la Yesu Kristo.
Ee Mungu uliye hai, hakuna anayesababisha magonjwa kwa watakatifu wote, kwa watumishi wako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kwa nguvu ya vazi lako tukufu Bwana, nguvu ya vazi lako takatifu Yesu Kristo.
Ee Bwana ukaponye, ee Bwana ukatende miujiza, ee Bwana ukatende maajabu, neema yako ikatawale, mkono wako ukatawale, mkono wako ukafanye mapenzi mazuri katikati yetu Bwana.
Ee Yesu mwenye mamlaka, ee Yesu mwenye nguvu Bwana, natembea vazi lako takatifu, natembea katika neema ya vazi lako tukufu, natembea Bwana ndani ya vazi lako tukufu Bwana, toka katika ushindi yako Bwana, tukae Bwana tukakutumikia Bwana, tukae tukitembea mapenzi yako takatifu, tukae tukutumikia Baba, tukae tukilishia kusudi lako takatifu, tukae tukilishia Bwana mapenzi yako Bwana, nasoma maagizo yako takatifu Bwana, tutembee katika maagizo yako Bwana, hatuwezi kutembea ndani ya maagizo yako Bwana, tukae nje ya vazi lako, hatuwezi kutembea katika maagizo yako Bwana, ikiwa Bwana uko mbali na vazi lako tukufu Bwana, kupitia kwa utukufu natembea Bwana katika maagizo yako, tembea Bwana na kuishi mapenzi yako Bwana, kwa kuwa ndivyo Bwana Mungu ulivyosema Jehova, ya kwamba tujenge yako Bwana, kwa ajili yako tunaahidi Jehova, mzigo wako ni mwepesi Jehova Bwana, itakuwa ni mzigo wako mwepesi ukijivika yako Bwana, laini uka katika vazi la utakatifu, uka vazi lako la haki, uka na vazi lako la utakatifu, vazi la utukufu Jehova, na tunaweza kutembea Bwana na kutekeleza maagizo yako Bwana.
Asante Yesu Kristo, asante Mfalme wa majeshi. Wewe ni Mungu unaweza, wewe ni Mungu unatosha, hakuna aliye kama wewe. Jidhihirishe katika ambalo Bwana tunaendelea nayo, ukatende maajabu ukafanyike, ukatende mahali palipobomolewa katika jina la Yesu. Ee Mungu mkuu, Mungu wa Israeli, ukatende mambo makuu. Mungu Mungu wa Ibrahimu, ukasimame, ukatende miujiza, ukatusaidie. Mkono wako wa kuume Bwana ukatembee katikati yetu, ukatuvushe mwaka huu, ukatuvushe mwaka mwingine katika jina la Yesu, tukiwa salama sisi na familia zetu, sisi na kanisa lote. Asante Bwana kwa kujibu, asante Bwana kwa kutenda, tenda muujiza Bwana, tenda maajabu Yesu, tenda yaliyo makuu.
Hasa Bwana, neema yako na itoa Mungu Mtakatifu unavyokusudia kutukaa ndani yetu Bwana, na kukusudia tuishi ndio ulivyokusudia wewe Bwana, na usisikilize kusudi kutuangamiza na kutupoteza katika imani yako takatifu.
Wewe ni Mungu unaweza, wewe ni Mungu unatosha, ukatende mambo ya ajabu, ukatende mambo makuu, ukatende mambo ya miujiza katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo, tawala Mungu wetu, Mungu mwenye neema kuu, Mungu mwenye uweza wa kipekee, katika jina la Yesu Kristo.
Tunazima roho za majini, tunazima roho za mapepo, tunazima roho za shetani
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Bwana. Wewe Yesu Kristo, wewe ni wa pekee, wewe ni Mungu mwenye miujiza, wewe ni Mungu mtenda miujiza, wewe ni Mungu mtenda maajabu, wewe ni Mungu unayetakasa, ni Mungu unayewaponya watu walio na majeruhi, waliojeruhiwa, waliojeruhiwa,
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ukatende Jehova, ukatende Jehova, ukatende Mfalme, katika jina la Yesu, ukatende Jehova.
Katika maisha yetu
waliojeruhiwa, ukawaponya majeraha yao, ukawaponya majeraha yao ya kiroho na ya kimwili.
salama
Waliofiwa Bwana, ukapate kuwapa tumaini jipya.
Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Wasiokujua Mungu, ukapate Bwana kuwapa neema ya kukujua
Asante Mungu,
Ukaonekane Yesu
katika jina la Yesu.
asante Mungu Mtakatifu.
Kristo.
Amen.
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 Tunaenda kuomba hitaji lingine, hitaji la kuombea mwili wa Kristo. Tunakwenda kuomba roho ya uamsho katika kanisa la Bwana. Haleluya. Kanisa la Bwana ni maombi ya muda mfupi, lakini naomba tushiriki maombi haya. Tuombee uamsho. Uamsho ni siku tunazoishi ni siku za mwisho, ni siku ambazo Yesu Kristo anakaribia kuja kulitoa kanisa, lakini anauliza, je, nitaikuta ile imani? Imani ya watu inaendelea kulegalega. Watu wanaamini vitu visivyoaminika, lakini tumwambie Mungu alete uamsho kwa Roho Mtakatifu na Roho wa kweli Akapata kutufundisha kweli ya Mungu ili tuweze kuwa na vigezo vya kuurithi ufalme wa Mungu. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako Bwana, tunaombea kanisa lako Bwana, mwili wa Kristo, kanisa uliloliita e Bwana, ulilolichagua kwa neema yako, kwa rehema zako na kwa nguvu zako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, fadhili zako Bwana, uweza wako, matendo yako makuu yakaonekane, yakadhihirike, yakathibitike katika jina la Yesu.
Wewe ni Mungu unaweza. Wewe ni Mungu, hakuna aliye kama wewe Bwana. Inua kanisa lako Bwana, fufua kanisa lako, fufua upya Bwana, kwa ajili ya utukufu wa jina lako Yesu Kristo. Uamsho Bwana juu ya huduma, uamsho wako, uamsho juu ya kanisa lako, jidhihirishe Bwana ni nyakati za mwisho, tunahitaji la kufufua na roho yako tusaidie Bwana, kwa kanisa lako liinuke dunia nzima, roho ya uamsho katika taifa lote, tawala katika dunia nzima.
Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu wa uzima, wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu mwenye utukufu, katika jina la Yesu. Onekana Bwana, onekana Mfalme, onekana jemedari, onekana jemedari wa vita, onekana jemedari wa vita, onekana Mungu wetu mwema, onekana Mungu wetu mwaminifu.
Wewe Mungu mfalme, ukajidhihirishe Bwana, roho ya uamsho katika viungo, roho ya uamsho katika huduma zote, tulia hai, tamalaki Yesu Kristo, tamalaki Bwana wa Bwana, tamalaki Mungu muumba mbingu na nchi, tamalaki Jehova Shama, tawala tunaomba Bwana, unaweza uamsho juu ya kanisa lako, juu ya watakatifu wako, juu ya maisha yetu, juu ya kazi zetu.
Wewe ustahilie sifa, wewe ustahilie kuabudiwa, wewe ustahilie kutukuzwa, wewe ustahilie kuinuliwa, wewe ustahilie kuheshimiwa na kushangiliwa Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Amani yako Bwana inadumu milele na milele. Amani yako Kristo inadumu milele na milele, kwa kadri ya nguvu zako Bwana, kwa kadri ya rehema zako Baba, ninaomba wape watu kiu ya maombi, wape watu kiu ya kusoma neno lako, wape kiu Bwana ya kutafakari mausia yako, ya kukutafuta wewe na kukutafiti, wakakujue.
Baba, tunaomba tuamsho upya yako katika Mungu aliye hai, tupe hamu ya jiza, hamu ya kupata miujiza katika jina lako Bwana, nia ya kukutafuta wewe,
Neno lako nasema, heri wale wanaokukimbilia, heri wale wanaokutafuta, heri wale wanakutafuta, wanaotafuta njia zako, wanaotafuta njia zako, nawe utawaonyesha njia zako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo.
yetu, kusoma neno lako Bwana, nia wewe Bwana, wewe maana wewe Baba, tupe neema yako neema yako Bwana, Yesu Kristo, tusamehe
Rikorobosaka riandarabosiki
Bwana,
rikosandalaboseke rikosakataraboshe
katika neema katika yako yote neema
ero savata ero sivalante andalaba Rebosaka mendo ribasika, kwa jina la Yesu.
tupe neema katika neno lako, jina la Yesu Kristo.
Utukufu ni wako Bwana, nguvu ni zako, heshima ni zako Bwana, mamlaka ni yako, baraka zina wewe Kristo uliyeziumba mbingu na nchi, uliyeziumba mbingu na nchi, unayetawala na kumiliki, katika jina la Yesu tunakataa roho ya udanganyifu, tunakataa mafundisho potofu, tunakataa mafundisho ya upotofu, tunayateketeza kwa moto, tunayateketeza kwa moto, tunayasambaratisha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Sisi unastahili, wewe ni Mungu unaweza yote, wewe ni muweza wa yote, hakuna yule anayekuweza. Wewe ni Mungu uliye hai, za mwisho tunaomba neema yako Yesu Kristo, ya uongo katika jina la Yesu, ila za jina lako Yesu Kristo. Wewe ni Bwana wa Bwana, wewe ni Mungu wa Mungu, zote katika Bwana, dunia nzima, madhabahu zote na mahubiri yote, jambo
Yesu Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Yesu Kristo. Unawainua watu wako, unawainua watu wako, unawapa uzima watu wako, unawapa uzima watu wako, unawapa uzima watu wako, unawapa uzima watu wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
tukafunguka kwa tunatoa kwa jina la Yesu madhabahu zote za giza zikashuka Bwana. Roho ya amani, roho ya uzima, roho ya ushindi ukasimame katikati yetu. Ee Mungu, tawala Bwana, roho ya uamsho ukatupenda wewe Bwana, ifanyike juu yetu kwa jina la Yesu.
Asante Bwana kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya rehema zako. Amen, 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 amen.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaweza kwenda kupata nafasi. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Mungu wetu ni mwema. Maombi haya tumeyaanza, hatutasimama mpaka tutimize kusudi la Mungu. Agano letu na Mungu ni kwamba tuwepo katika maombi haya kwa muda wa siku 21. Wale ambao mmepata linki zetu katika magrupu mbalimbali ama linki katika kwa mtu binafsi, tunaomba utufuatilie katika maombi haya, tuombe pamoja. Pata nafasi ya kuomba pamoja na sisi. Tunaanza saa 10 kamili mpaka saa 12 tunamaliza. Hebu tumtafute Mungu, tumalize mwaka vizuri, tupokee mwaka mpya 25 kwa kishindo, tukiwa tumevua mavazi ya uchafu, tukiwa tumevikwa mavazi mapya, mavazi ya kitajiri, mavazi ya utakatifu katika maisha yetu, maana tunamsubiri Kristo twende kumlaki mawinguni. Haleluya, jina la Bwana litukuzwe. Basi tuweke chombo cha matoleo ili tuweze kukamilisha ibada hii, tukamilishe ibada hii Kwa kumtolea Bwana. Haleluya. Na wewe unayetufuatilia, namba zetu utazipata unapofungua akaunti yetu utapata namba yetu. Unaweza pia kusapoti hii huduma ya media. Tunahitaji fedha kwa ajili ya kuwafikia maelfu na mamilioni ya wanadamu katika dunia hii. Unaweza kutuma sadaka yako katika namba 0748636064. Narudia tena, unaweza kutuma sadaka yako katika namba 0748636064, na Mungu akubariki. Karibu tukutane kesho katika maombi yetu. Amen.